Mimi namwamini Mheshimiwa Lissu. Timu zangu zote za nchi ya Tanzania na kanda zote nilizopita kutengeneza network ya kutafuta kura, wampigie kura nani? Mheshimiwa Lakini isipokuwa ikifika mwezi Septemba nitachukua fomu ya urais.
Mheshimiwa Lissu.
Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Lissu akiwa mwenyekiti, alafu mimi nikawa mgombea wa urais, tunatimua vumbi.
Kwa hiyo tuseme kwamba endapo Lissu atakuwa mwenyekiti mpya wa chama ya Demokrasia na Maendeleo Chadema, unaomba wana Chadema waweze kukupigia kura na kukupitisha kwa mgombea urais.
Kwa sasa hivi niko mi peke yangu. Na ninavyozungumza nishaandika barua kwa katibu mkuu wa chama taifa, ila bado sijapeleka. Nimeshazungumza wazi kwenye vyombo vya habari kwamba mwaka huu 2025 mimi nachukua fomu ya kugombea urais.
Wanayo uwezo ya kubato na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amepitishwa kuwa tena mgombea wa Chama Mapinduzi, akiwa na mgombea mwenza wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, na kuona kwamba utaweza kuwagaragaza na wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tena nakumbuka nilikuwa namwambia mwenyekiti wangu kwamba endapo Chama cha Mapinduzi watamteua Rais Samia kuwa mgombea, yani mimi nitaomba, sijui itakuwaje, lakini mimi vyovyote itakavyokuwa, mi Chadema lazima niwe mgombea. Na Tundu Lissu akiwa mwenyekiti wa chama, Mi nasema kimbunga tu, tunatimua vumbi na wananchi wataenda.
Ya chama.
Na mi naamini bwana, sasa hivi kidogo kwenye masuala ya kidemokrasia, yani kwenye ile mambo ya wizi wizi wa kura ule, tutajitahidi namna ya kulinda.
Kwa unaona kabisa ukipindua meza.
Mimi nasema na hii kwa nini tulikuwa tunazungumzia ishu ya demokrasia. Chama chetu sisi actually kila chama kina competition zake, lakini najaribu kuonyesha kwamba ni namna gani ndani ya Chadema demokrasia namna ipo.
Ipo.
Kwa hiyo mchakato utakuwa wazi kabisa. Ina maana kama kutakuwa na hujuma zitaonekana, lakini actually uchaguzi itaonekana kwamba ulikuwepo. Sawa? Kwa hiyo mimi nimeshazungumza mara kwa mara na hata vyombo vingi vya habari wanaponiuliza kwa nini uliamua kumpisha Mheshimiwa Lissu, na nazungumza kabisa kwamba namwachia Mheshimiwa Lissu 2025 mwezi Septemba nitachukua fomu ya kugombea urais. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Lissu hata jana kwenye akaunti yake ya Twitter amezungumza wazi kwamba mimi nikipata wenyekiti sitagombea urais, hata niunga mkono. Kwa hiyo kama kawaida tunatimua vumbi.
Bwana Mapunda, Tunakutakia kila laheri, lakini zaidi usimsahau mama hapa katika ufalme wako, ikiwemo hata wizara ya habari pale akawa kama waziri.
The Bantu, The Bantu.